Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Yo, mambo vipi ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Abdulaziz Vlogs, karibu tena katika chaneli hii ni kusogezea fixture za mechi ya leo ambazo zinaenda kucheza ikiwa ni Simba Sports Club wakiwa na kichapa na Ruvu Shooting. Lakini kabla ya hayo nikusogezee kikosi ambacho kitaanza kwa timu zote mbili. Tukianza na upande wa Simba Sports Club, kikosi ambacho kinaanza tunaona kuwa kuna Kakolanya, kuna Kapombe, kuna Hussein, huyu ni captain, kuna Onyango, kuna Pasco Wawa, kuna Mkude, kuna Mikison, kuna Yasin, kuna Ibrahim Ajibu, kuna Bwalia Kahata. Na tukija katika upande wa substitution tunaona kwamba kuna Aishi Manula, kuna Kimata, kuna Jumla, kuna Juma, kuna Ndemla, Dilunga, Boko pamoja na Morrison. Na tukiangalia sijajua kocha Sven ana mahesabu gani katika hivi sasa katika hizi mechi mbili ambazo zimechezwa. Amekuwa ni mtu wa kubadilisha kikosi, na pia Aishi Manula kama tushazoeaga kwamba ni mtu ambaye anaanza katika mechi, lakini hivi leo ameweza kuwekwa substitution. Huenda ni ule uzembe ambao alifanya juzi mpaka kufikia kufungwa bao moja, ndio maana labda kocha ameamua kufanya hivyo. Na ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji pia bado ambao hawatakuwepo kama vile kuna Chama Kagere pia hajahusishwa katika chaneli katika mechi hii, lakini kubwa ni kwamba huyu John Bocco katika mechi kadhaa hakucheza, lakini sasa anarudi uwanjani. Tukija katika upande wa Ruvu Shooting, kikosi chao kuna Abdallah, huyu ni goalkeeper, kuna Santos, kuna Ambrose, Nyoso, Dabi, Isa, kuna Abraham, kuna Msala, kuna Fuli, kuna David, Martin. Katika kikosi hichi cha Ruvu Shooting Fuli atasimama kama captain, lakini tukija katika substitution kuna Bidii, kuna Eradius, kuna Kisese, kuna Gharama, Graham, kuna Moses, kuna Kitala pamoja na Patrick. Lakini sasa siku ya jana Young Africans Sports Club waliweza kuibuka na ushindi walipokuwa wakicheza na KMC, na mechi ya Simba iliyopita Simba Sports Club waliweza kupoteza, lakini sasa maana yake nataka nikurudishe katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kabla ya mechi hii kuchezwa, ambapo Azam FC wanaongoza kwa pointi 21, Young Africans wakiwa wanaongoza kwa 19, Biashara United wakiwa nazo 16, Simba Sports Club wakiwa nazo 13, watano wakiwa ni Dodoma Jiji FC wakiwa nazo 12. Sasa hapa tunaona kwamba kama Simba Sports Club watashinda mechi hii, maana yake ni kwamba wataendelea kubaki katika nafasi yao ya tatu ikiwa wamepoteza mchezo mmoja, Young Africans wakiwa hawajapoteza hata mmoja na wamedraw mmoja, wakiongozwa na Azam FC wao wakiwa hawajapoteza mchezo hata mmoja wala kudraw mchezo hata mmoja. Kocha Sven aliweza kuahidi mengi na pia vile vile wachezaji waliweza kuahidi mengi na pia vile vile kuwa na morali kubwa katika mchezo huu, ikifuatiwa na kupoteza ule mchezo uliopita, kitu ambacho kimewafanya Simba Sports Club kurudi katika nafasi ya nne. Je, ni kipi ambacho kinaenda kutokea uwanjani? Turudi uwanjani, kisha baada ya hapo nitakuletea uchambuzi, nitaku update kwa yale yote ambayo itakuwa yanaenda kutokea. Basi ni kuone katika video nyingine. Asante.